Mtuhumiwa Sebastian Thomas mwenye umri wa miaka 37 alikamatwa akiwa na silaha hiyo akiwa ameificha kwenye mfuko wa sandarusi na kuiweka nyuma ya kiti cha dereva ndani ya gari namba T844 DME Tata inayosafirisha abiria kati ya Mbeya kwenda Chunya. Baada ya mtuhumiwa huyo kukamatwa, alieleza kupewa silaha hiyo na mtuhumiwa Silvester Mashaka kwa ajili ya kwenda kuitumia katika shughuli za ulinzi machimboni katika kampuni binafsi.
Kwa hiyo mtuhumiwa baada ya kukamatwa na askari kwenye kizuizi cha polisi alieleza kuwa amepewa silaha hiyo na mtuhumiwa ambaye anaitwa Silvester Mashaka Mashauri kwa ajili ya kuipeleka huko maeneo ya Chunya kufanya shughuli za ulinzi kwenye machimbo ambayo ni kampuni za ulinzi ambazo zinalinda kwenye machimbo ya uchimbaji wa dhahabu, jambo ambalo sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya haturuhusu kuwepo kwa shughuli za kuazimishana silaha katika mtindo huu ambao haufuati sheria za umiliki wa silaha.
Sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Rugano Tuntufye umri wa miaka 29 mkazi wa LLM Ilomba jijini Mbeya kwa tuhuma za kupatikana na silaha ya wizi wa bastola aina ya Browning ikiwa na risasi zake 9 ndani ya magazini. Mali ya Saidi Musa Mwatuka mwenye umri wa miaka 46 mkazi wa Chamazi Dar es Salaam aliibiwa silaha aina ya bastola iliyokuwa ndani ya gari lake aina ya Subaru Impreza rangi nyekundu yenye namba za usajili T410 DYB baada ya mtuhumiwa aliyempakiza kama abiria na kuiba silaha hiyo.
Hii silaha katika uchunguzi wa awali imebainika kwamba ni mali ya Saidi Musa Mwatuka mwenye umri wa miaka 46 mkazi wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Saidi Musa alitoa taarifa ya kuibiwa kwa pisto hii ambayo ilikuwa ameiacha kwenye gari aina ya Subaru yenye namba za usajili namba T410 DYB, na baada ya kuwa ametoa taarifa hiyo, jeshi la polisi lilianza msako mara moja na hatimaye kufanya ufuatiliaji, na ilipofika tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024 huko maeneo ya Nane Nane jijini Mbeya, mtuhumiwa aliweza kukamatwa akiwa na silaha hiyo pamoja na risasi zake ndani ya magazini zikiwa zote 9. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi ili kujua ni kwa nini alifanya hivyo na alikuwa anataka kwenda kuitumia wapi.
Aidha, katika kukabiliana na uingizaji wa bidhaa za magendo nchini, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano kwa tuhuma za kuingiza nchini sukari kwa njia ya magendo. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na maafisa wa bodi ya sukari nchini liliendesha operesheni ya pamoja Julai 25, 2024 na kukamata kiasi cha kilogramu 420 za sukari zilizoingizwa nchini bila kibali kutoka nchi jirani ya Malawi na Zambia.
Tuliweza kukamata kiasi cha kilogramu 420 za sukari zilizoingizwa nchini bila kutoka nchi jirani bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo watuhumiwa waliokamatwa katika operesheni hiyo, wa kwanza ni Oria Mwakaserema mkazi wa Mwakibete, wa pili ni Anyosisie Mwambona mkazi wa Ilomba, wa tatu ni Fredi Nyangalima mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani, na Itika Mwanyura mkazi wa Foresti, na wa mwisho ni Jeni Seme mkazi wa Isyesye jijini Mbeya. Taratibu za kisheria zinaendelea kukamilishwa dhidi ya watuhumiwa hao waliokamatwa kuhusiana na uingizwaji wa sukari hii kwa njia ya magendo, ili baada ya kukamilishwa kwa taratibu hizo basi wataweza kufikishwa mahakamani.